Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya habari kubwa ya masikitiko ambayo tumeweza kuipokea siku ya leo kutoka katika klabu ya soka inayoshiriki ligi kuu Tanzania bara Mtibwa Sugar, siku ya leo wameweza kuthibitisha taarifa cha aliyekuwa beki wao mashuhuri Iddy Mobby. Fahamike, Iddy Mobby ni raia wa Tanzania, miongoni mwa wachezaji ambao wamepita katika timu ya taifa ya Tanzania katika nyakati tofauti tofauti, na mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine ni miongoni mwa mabeki hodari kuwahi kutokea katika ligi kuu Tanzania bara, na Mwenyezi Mungu siku ya leo ameweza kumpenda zaidi yetu sisi wanadamu. Kupitia Mtibwa Sugar wameweza kutoa taarifa inayosema hivi: Rest in peace Iddy Mobby. Tunasikitika kuwatangazia kifo cha mchezaji wetu Iddy Mobby Mfaume kilichotokea leo alasiri katika hospitali ya Benjamin Mkapa jijini Dodoma. Tunaungana na familia, marafiki na wote walioguswa na msiba katika kuomboleza msiba huu mzito. Pumzika kwa amani Iddy Mobby. Lakini kwa upande mwingine kupitia taarifa ambazo zimeweza kutolewa ni kwamba beki wa Mtibwa Sugar Iddy Mobby Mfaume amefariki dunia leo mchana katika hospitali ya Benjamin Mkapa jijini Dodoma. Kwa mujibu wa daktari wa hospitali ya kampuni ya Mtibwa Sugar Halidi Sabuni, Mobby alipata tatizo la kiafya jana, yani Machi 4, 2023 mkoani Morogoro, wakati akiwa katika mazoezi binafsi ya kutembea road work kuelekea mchezo wao wa kombe la Azam Sports Federation Cup dhidi ya KMC. Akiwa anaelekea uwanjani alianza kupata tatizo la kuumwa kichwa, kisha alisikia kizunguzungu na kutaka kuanguka, lakini alipiga magoti. Pia Dr. Sabuni amesema Mobby alipelekwa katika hospitali hiyo ya kampuni na kisha hospitali ya Buangala kwa ajili ya matibabu zaidi, lakini ilipofika usiku hali ilikuwa mbaya na hivyo kupewa rufaa kwenda hospitali ya Benjamin Mkapa jijini Dodoma ambako umauti umeweza kumfika. Alifika Dodoma usiku, lakini kufikia mchana wa leo akawa amefariki. Ameitisha maneno haya, amefunguka Dr. Sabuni. Iddy Mobby alisajiliwa Mtibwa Sugar msimu huu akitokea Ruvu Shooting, lakini aliwahi pia kuchezea timu za Geita Gold, Polisi Tanzania na Mwadui kwa nyakati tofauti tofauti, na pia aliwahi kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Na ifahamike kupitia msemaji wa klabu ya soka ya Mtibwa Sugar Tobias Kufaru ameweza kuthibitisha naye pia, ambapo yeye Tobias Kufaru amesema hivi: jana alipata mshtuko kidogo, tukampeleka hospitali ya kiwanda cha sukari Mtibwa hapa Manungu, lakini wakatuelekeza tumpeleke hospitali ya Mission, tukampeleka kwa uchunguzi zaidi, lakini nao wakatuambia anahitaji vipimo vikubwa. Maneno haya amesema Tobias Kufaru, kisha akaongeza na kusema hivi: baada ya hapo ndipo tukampeleka hospitali ya Benjamin Mkapa jijini Dodoma, na kufika saa 7 usiku akapokelewa vizuri na vipimo mbalimbali vikaendelea, na leo jioni ametutoka, na sasa tunafanya taratibu za mazishi yatakayofanyika Shinyanga. E Bwana Mwenyezi Mungu ametua, jina lake lihimidiwe. Kama ni mwanatasnia ya michezo, nenda eneo la comment ka comment jinsi msiba huu umekugusa. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.